Kinachowashinda nini sasa? Kinachowashinda pesa za mkupuo, mahari za pamoja, hizo ndizo zilizokuwa zikiwashinda. Tukaja na sharti la sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, anayetaka kusaidiwa na taasisi Al-Hikma Foundation awe amechukuliwa fomu na mwenzake na aijaze na airejeshe. Sharti la saba, awe amefanya usaili, kwa sababu tulikuwa tuna usaili. Tumegundua kupitia katika interview mbalimbali na usaili mbalimbali, baadhi ya vijana wana matatizo ya akili, hatuwezi kumwozesha, tunawapiga chini. Na niliona tangazo la Profesa Kabudi kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi asilimia 35 ya vijana wanavuta bangi, wamedata. Sasa katika interview, Mheshimiwa mgeni rasmi, unazungumza na mtu unamwona maskini bwana, kumbe mgonjwa wa akili. Sasa hatuwezi kumwezesha. Tunataka binti aolewe mwanaume na mwanaume ambaye yuko timamu, na ndio maana tukaweka interview au usaili. Sharti la nane, Mheshimiwa mgeni rasmi, awe tayari ndoa yake ifungwe pamoja na wenzake kama hivi leo. Ambaye hatokuwa tayari, anataka akaolee katika msikiti wake maalumu au nyumbani kwake au kijijini kwake, huyu ameshindwa katika jambo hili. Sharti la tisa, awe amethibitishwa na imamu wa msikiti anaotokea, aseme huyu namjua, ampe barua, au mwenyekiti wa serikali za mtaa anapotokea. Mwisho tukasema ya kuwa walii, baba wazazi, baba mzazi wa mabinti au baba wazazi wa mabinti akubali naye ndoa hii ya binti yake ije iozeshwe kwa pamoja na wenzake. Kuna wale wakataa, wanasema binti yangu yuko tayari aolewe, lakini desturi na mila za kwetu aje akunje goti nyumbani kwangu. Haya mambo kufungisha fungisha ndoa ya pamoja sisi hatutaki. Na sisi tukamwambia samahani, sharti mojawapo limekushinda. Kwa hiyo hawa 130 ambao leo unawaona wamekubaliana na masharti haya na ndoa za pamoja zimeweza kupatikana kwa pamoja.